Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaa saa mahad iyo shukri iskale oo maanta na soo toosiyey oo bani aadin inaga dhigay oo diinta muslimka inagu manaystay. Alxamdulillaah thumma alxamdulillaah. Walaalayaal, hadda ka hore waxaan usbuucii aan soo dhaafnay waxaan idiin baafinay in wakhtiga Ramadaankii uu soo dhow yahay. Maanta waxaan u malaynayaa 10 ama 11 casho ayaa ka dhiman. Ilaa iyo hadda wixii aan idiin baafinay, afur baan idiin baafinay. Dadka soo muslimay adiga qiyaas 400 iyo xoogoo bay ahaayeen. Dadkii wixii aan dhibaatadooda aan fahanay oo aad u dhibaysan oo xataa afurka aan gadan karin ama xataa suxuurta aan suxuuran karin, waa 50 qoys camal waaye. Waa aragtaan meesha hadda aan taaganahay waa meel oo xaafado isku raran ah waaye. Masaajidka hadda aan dul taaganahay hal maalin keliya waxaa ku soo muslimay 39 qof aa ku soo muslintay. Dadkaas waxaa loo doonayaa in loo helo afur loo helo. Waa dad mu'allafatul quluuba, waa dad masaakiina. Waxaan doonaynaa in afur loo helo. Afurkana waxaan idiin soo muslimiintaan u baafinaynaa ama muslimiintaan u bandhigaynaa. Walaalayaal, sadaqadiina waa la doonayaa inaad la baxdaan oo Ilaah dartiisa ula baxdaan. 50 qoys waaye. 50kaas qoyskii wuxuu cuni karaa bishii $95. $95 ayaa ku filan. 50kaas qoys haddii la helo, hal qoys qofkii raashinkiisa la bixi karo, laba qoys ninkii raashinkooda la bixi karo, 10 qoys ninkii qaadan karo, ama hal qof hadduu qaadan karo 50kaas qoys, Ilaaha dartiisana ula baxdaan. Maanta adduunaan joognaa, berrina ma joogi doono. Waqtiga meeluu noo soo taagan yahay lama yaqaano. Wuxuu Ilaahay ina siiyey aan wax kala baxno walaalayaal. Ilaaha dartiisa ula baxno. 50kaas qoys aan soo quudinno, Ilaaha dartiisana ula baxno. Wixii aan la baxnay Ilaahay hooska aan harsannaa inooga dhigo. Cimrigeena Allah ha barakeeyo, oo guryaheena Allah ha barakeeyo, xoolaheena Allah ha barakeeyo, awlaaddeena Allah ha barakeeyo, waalidiinteeda inuu Ilaahay Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa bukan Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Walaalayaal, 50kaas qoys ayaan wax u raadinaynaa. Tabarucaas yaan laga daalin. Waxna wixii aad la baxdaan Ilaah hortiisa aad ka helaysaan. 50kaas qoys sidii aan ku afurin laheen, ay ku soomi lahaayeen oo ayagana ay ku cibaadaysan lahaayeen, annagana sadaqadeyni aan ugala bixi laheen, falkeeda aan galno. 50 qoys waayo, halkii qoys $95 ku bixi karta, ama $90 le iska dheh, ama 95 le iska dheh, 100 ma gaarayso. Wixii aad la baxdan Ilaah hortiisa aad ka helaysaa. Ani intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Kolley nambarkana waa la idin soo qori doonaa, YouTube-kaan soo gelinaynaa. Ilaah dartiisa la bax walaalayaal. Wax yaraa muddo yaraa inooga hartay, 11 maalmood ama 10 maalmood camal aa ka hartay soonkii. Dii maalinta afka ay xirtaan wixii ay ku afuri lahaayeen aan doonaynaa walaalayaal. Ilaah dartiisa la baxa, Ilaahay ha idiin barakeeyo wixii aad la hartaan. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zifikie nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandugu zangu na madada zangu ambao wananisikiliza, ni kwamba kama vile tulivyosema mbeleni, ni kwamba tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika huu mwezi sisi huwa kila mwaka tunafuturisha familia ambazo wameingia katika dini wageni, na hatukuwagi tunachukua wote, kwa sababu tukisema tuchukue idadi hatutaweza, kwa sababu wanakuwa ni wengi sana. Huwa tunachagua wale watu ambaye wanahitaji zaidi kuliko wale wengine, kwa sababu tulikuwa na watu zaidi ya 400, watu 400 ambao walikuwa wanahitaji wapate msaada, na ni watu wapya walikuwa wanataka Ramadhani ikianza nao wapate kitu ya kufuturu katika huo mwezi mzima. Baada ya mashauri tuliangalia tukaona familia 50 ndio zinahitaji zaidi.
Na tukafanya bajeti yao, na tulipofanya bajeti yao tuliona ni kwamba mtu mmoja anatumia shilingi 9,000 pesa ya Kenya. Hiyo ni dola 95 ama $95, $90 au $95 kwa mtu mmoja, kwa sababu ni afadhali ununulie mtu chakula ambaye itampeleka mpaka mwisho wa mwezi, yani tukimaliza Ramadhani naye itakuwa imekatikia pale. Lakini akipewa chakula ya siku mbili tatu bado atatoka tena kwenda kutafuta. Ndio tukasema mtu apewe ration ya mwezi mzima, na tukahesabu tukaona ni shilingi 9,000 na 9,200 500 hapo. Sasa hapo hiyo ni ration ya mtu mmoja. Kwa hivyo tunawaomba hivi, kama mnaweza saidia, kama wewe unaweza ona unaweza lisha familia wawili, watatu, wanne, watano, 10, 20, wote unaweza ukalisha wale unaona una uwezo wako. Na ingekuwa ni bora zaidi, ingekuwa ni bora zaidi at least hiyo imepatikana, tuwe tumeipata mapema kabla Ramadhani haijaanza, ndio wakianza waanze na futari, waanze kufunga, kwa sababu ni watu wengi katika majority yao ni watu wapya. Si watu ambaye wamekuwa katika Uislamu, hapana, ni mtu ambaye hajaifunga na hii ndio mara yake ya kwanza, hata hajui kunafungwa namna gani, bado mpaka umuelezee unafunga hivi, unafunga hivi, unafunga hivi, lakini wamefundisha fundisho wengine wanaelewa. Kwa hivyo tunaomba popote mlipo na popote mnatusikiza, katika sisi tuliomba hiyo ombi na tunairudia tena kwa nyinyi madada zangu na mandugu zangu ambao wanatusikiza, ambao wanatufuatilia sana katika mtandao wetu wa Salim Daawah Kenya katika YouTube. Kwa hivyo tungewaomba zaidi mtufanyie hiyo harakati na muweze kutusaidia, tuweze kusaidia hawa watu waweze kufuturu na sisi, waweze kufunga na sisi, kwa sababu mtu ambaye akimeingia katika Uislamu inakuwa ni shida sana kama akikosa pahali ya kwenda kufuturu, inakuwa ni shida kubwa sana. Inakuwa mwingine unamuuliza anakuambia mimi sikufunga, mimi sikuwa na chakula. Sasa hiyo tukitaka tupate kitu ambaye tuliona katika miaka ambayo zilizopita. Kwa hivyo tumesema na yote hao watu 50 tulihesabu tukaona ni 400,000, 450,000 ama 450,000 ndio tuliona wote hao watu 50, kwa sababu familia 50 ni familia 50. Kwa hivyo tunawaomba tu kwa unyenyekevu tusaidiane, kwa sababu watu wana matatizo na wangetaka wasaidiwe, na sisi kazi yetu tu wala ni kufikisha tu. Sisi tunafikisha, wanakusikia Allah analeta hidayah, wanaingia katika dini na hao wote wanaturudia sisi. Shaka sasa tunataka kufunga, sasa tufanyaje? Sasa na sisi tunakuja kwenyu. Kwa hivyo inshallah Allah popote mlipo, Allah awape afya na Mwenyezi Mungu atujalie tuone mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tunangojea kwa hamu. Na wale ambao wako na matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee, na wale wako ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wote ambao ni wafuatiliaji wetu katika vipindi vyetu, tuna programu ambao ni programu mzito na programu nzuri kwa ajili ya wale wote wamejiunga na Uislamu, New Reverts, wale ambao wamesilimu na wakaingia katika Uislamu. Tunahitaji katika huu mwezi wa Ramadhani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani tukiwa na afya. Hii Ramadhani tuko na mpango wa kuwafutulisha wale watu ambao wamesilimu, na tuko na idadi zaidi ya 200 kwenda juu, lakini idadi ambayo tumeichukua ni idadi ya watu 50 au familia 50. Familia 50 ni kumaanisha katika hiyo familia kunawezekana kuna watu wawili wamesilimu kwa ile familia, au watatu au wanne kwa ile familia. Na kila familia tulikuwa tumeweka idadi ya rationing ya chakula, kwa sababu ya bei ya chakula katika nchi ya Kenya imepanda kwa ajili ya maisha ya nchi ya Kenya, bei zimepanda ya chakula. So ilikuwa inakuja bajeti nzuri tulikuwa tumeweka ni 9,250 kwenda juu. So tukaona hii inakuja almost $90 ama $100 ama 90 na kitu $95. So Muislamu unaweza toa $100 ikachukua family moja, au ukawa na $90 ni family moja itatosha, au $95 inatosha family moja. Family 50 ndio tumeona wamelemewa zaidi, yani ni wanyonge zaidi, hawana uwezo. So katika hizi family 50 tumezilocate Zingine ziko mashambani, sehemu ambayo ni kuzito, na unajua kadhia ya Uislamu ama Uislamu eneo ziko, Uislamu ndio saa hii ndio unakuwa, hatujapata nguvu sana katika nchi ya Kenya. So nchi ya Kenya kidogo Uislamu uko chini sana, kwanza hususan pande ya bara, pande hii ya juu kidogo Uislamu uko chini sana, ndio unakuja ukiinuka. So tunahitaji katika hii Ramadhani, ili mtu asikose kitu ya kufuturu jioni akifunga, tupate Waislamu ambao wana moyo wa kuwanusuru Waislamu wenzao, naye Allah atawanusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. Muislamu una uwezo, futurisha mja katika waja wa Allah, naye Allah atakupa kivuli siku ya Kiyama, kwa sababu namna unavyomstiri Muislamu ndugu yako, hivyo hivyo ndio Allah atakustiri hapa na kesho yaumul Kiyama, siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atakustiri. So twaomba hizi familia angalau zipate futari katika mwezi wa Ramadhani. Tumebakisha almost siku 13 tuingie mwezi mtukufu wa Ramadhani. So twaomba sana kwa wale ambao Waislamu wanasikia sauti hii, mchango wenu tunausubiri kwa hamu na gamu. Ikiingia tu siku ya kwanza ya Ramadhani tuweze kusupply kwa kila familia, tuwapatie rationing yao ndio waweze kufunga kwa wepesi. So Waislamu, hii ni ombi ambayo tunaomba kwa kila Muislamu ambaye anatusikiza. Tunahitaji sana kwa Waislamu ambao ni wapya kuingia katika dini, ambao wana matatizo, hawana kiuwezo ili wapate futari yao kwa wepesi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.